Tuangazie taarifa inayofungamana na siasa ambapo huku uchaguzi wa viongozi wa chama tawala cha UDA kuanzia mashinani hadi ngazi ya taifa ukiratibiwa kufanyika tarehe 9 mwezi Disemba mwaka huu, baadhi ya viongozi wa chama hicho kutoka kaunti ya Kakamega wametilia shaka mfumo mpya wa kidijitali ambao unapaniwa kutumika wakati wa kura hizo. Wanadai kuwa mfumo huo haukutumika wakati wa kuwasajili wanachama na huenda ukasababisha dosari kwenye chaguzi hizo. Tazama.
Kulingana na katibu mratibu wa chama cha UDA kaunti ya Kakamega Kaburu wa Kaburu na mwenyekiti wa chama hicho Jared Mkoshi, wananyoshea kidole cha lawama katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala kuwa na njama fiche kuhusu mfumo huo na kuapa kutoshiriki chaguzi za chama hicho iwapo sajili ya wanachama wa UDA haitatumika kwenye zoezi hilo.
SG wetu, Secretary General wa chama Cleophas Omondi Malala, ya kwamba sisi kama wanachama wa UDA hatutakubali ukarabati yeye kufanya mambo ya ujanja ya kulete tablets, electronic gadgets, ya kwamba sasa ndio anataka kutumia kwa identify wanachama wa UDA ambao watapiga kura. Hiyo ni ukora na hiyo ni njama ya kutaka kufukuza wanachama ambao waliunda chama kutoka chama kwa kupitia njia ya ujanja ya kura.
Viongozi hao wamepinga kuwepo kwa mgogoro katika chama hicho, wakisema kuwa suala la kuvutana kwa uongozi wa chama kunasababishwa na watu ambao si wanachama halisi wa UDA ila ni wafuasi wa Malala.
Waanzilishi wa chama cha UDA nyinyi wote mnajua ni Mheshimiwa Khalwale, Mheshimiwa Washiali, Mheshimiwa Nganyi na Mheshimiwa Rashid. Ingekuwa ni Rashid ametoka na kwa huu mrengo, ingekuwa huo ndio mrengo, sio? SG alikuja kwa chama kama mwanachama wa ANC, hakukuwa mmoja wetu, lakini sisi tunashukuru rais kwa kumappoint kuwa SG. Yeye ndio analeta migawanyiko na hao watu unasikia wakina Hamasi, watu wa ANC na watu wa ODM ndio wanaform kitu inaitwa mrengo. Hao ni wana UDA kweli?
Na kuhusu shinikizo la kumtaka katibu mkuu Cleophas Malala kufutilia mbali orodha ya maafisa wa chama hicho ambayo alichapisha hivi majuzi, viongozi hao wamesema watasimama na seneta wa Kakamega Boni Khalwale mpaka vile watapata haki kwenye uteuzi huo. Nikiripotia mtazamo wa Dira kutoka kaunti ya Kakamega, jina langu ni Fidel Mbaraka.